Bwana Mandala, inakuwaje?
Niambie.
Shwari.
Kama kawaida.
Bwana Doumbia top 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 story leo.
Ya, akafanyaje Doumbia?
Watu wanasema hafungi, mwendelezo wake wa kufunga uko pale pale.
Kwanza usiwalaumu watu wanaosema Doumbia hafungi. Usiwalaumu, yani ukikuta shabiki anasema anamlaumu Doumbia na kumsema Doumbia, usimshangae. Umeelewa? Kwa sababu shabiki kazi yake yeye kuja uwanjani kuona mchezaji anatoa nini? Kipaji chake akionyeshe, si ndio? Hawa mashabiki ambao wanamsema Doumbia, kipindi Doumbia anakuja, hawa walikuwa wanamshangilia, si ndio? Kipindi Doumbia anakuja alikuwa anafanya nini? Wanamshangilia. Ndio hao wanafanya nini? Wanamkataa leo. Watu wamkatai Doumbia kwa bahati mbaya. Umeelewa? Kiwango chake ndio kinakusababisha mchezaji upendwe na kiwango chake ndio kinasababisha mchezaji ufanye nini? Ukataliwe, si ndio?
Ndivyo.
Ila mimi kuna utofauti mmoja na kupani faida nyinyi na wachambuzi wote.
Sawa.
Ligi yetu sisi ya Tanzania hii, ligi yetu sisi ya Tanzania imekuwa kubwa tofauti na ligi nyingine sasa hivi. Nakupa mfano ulio hai. Kuna wachezaji wamekuja Tanzania hapa msimu uliopita, wamekuja na rekodi kubwa, lakini wamefanya nini? Wamefeli.
Kabisa.
Na kuna wachezaji walifeli Tanzania, wakaenda ligi nyingine wamefanya nini? Wamefaulu. Mfano Che Malone Fondoh, tafsiri sahihi ligi yetu imefanya nini? Imekuwa kubwa. Doumbia akatoka ligi ya kawaida na ndio maana ametoka na magoli mengi. Kaja hapa kukutana na changamoto ya ligi kubwa ambayo imefanya nini? Imempalia. Sasa mimi naenda kwenye ushauri kwa nani? Kwa kocha. Umeelewa? Doumbia sio mchezaji wa kumpa pressure. Doumbia anatakiwa aingie timu ikiwa imefanya nini? Imepata matokeo. Umeelewa? Ili kumshusha pressure, kwa sababu Doumbia ukimpa aje kuwa kiongozi, aje akupatie goli, unampa nini? Pressure. Ili umtengeneze Doumbia aingie kwenye mfumo, lazima umshushe nini? Pressure. Tumeelewana vizuri hapo? Yeah.
Aendelee kupewa muda.
Yaani nimesema, nimemshauri kocha kama nataka tumtumie Doumbia, amtolee pressure kwamba amwanzishe timu kama imefanya nini? Ishapata matokeo. Leo mechi tumekamiwa hii. Nadhani mmeona, kila mtu mmeiona.
Mlikamiwa.
Hawakosi kipindi wanacheza tena. Nawaambia na hapa masaa 72 Coast wabadilishe jezi zao wavae za kijani na njano, marufuku.
Tena.
Wasijifiche kwenye kichaka cha kuvaa jezi nyekundu kuonekana sisi ndugu zetu. Hatuna ndugu nao, wabadilishe jezi haraka, wavae jezi za kijani, ndugu zao Yanga.
Unasikia?
Kuanzia lini?
Hebu nisikizeni.
Narudia, Coast ndugu zao Yanga, sio sisi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nakupa fakti za msingi.
Sababu hasa ni nini?
Kwa sababu nakupa sababu za msingi. Coast umeona vizuri kipindi wanacheza na Yanga, kama unaujua mpira unaona kabisa Coast walicheza performance yao ilikuwa chini.
Walifungwa 4 lakini
Performance ya Coast ilikuwa chini. Umeelewa vizuri? Tofauti na performance ambayo ameonyesha leo. Leo Coast amekuja kuonyesha kiwango kikubwa. Mimi silaumu Coast kuonyesha kiwango. Nielewe vizuri. Sisi tunataka timu ituonyeshe kiwango ili timu yetu ifanye nini, ijijenge. Lakini unaona kabisa hii timu kipindi inacheza na timu pinzani nyingine, unaona uwezo wao. Umeelewa vizuri? Mimi mwenyewe natamani nione timu ikiwa inaonyesha kiwango kikubwa kuipa challenge timu yetu. Lakini ukiangalia Coast wana unafiki.
kwamba waliwazidi leo.
Wana si hajatuzidi, Coast hajatuzidi. Hiyo Coast wanafiki.
Unafiki nini?
Kipindi nisikilize. Kipindi anacheza na Yanga, Maxi alimchezea mchezaji wa Coast faulo kubwa. Lakini ukuona mchezaji wa Coast kwenda kumfuata refa aende kwenye VAR. Haukuona. Leo mchezaji kashika shati tu, wanamzonga refa, aende kwenye VAR. Unafiki, wabadilishe jezi wavae jezi za kijani.
Mandala, sio kwamba Young Africans wana timu bora ndio maana wanapata ushindi.
Quality ya kawaida, nisikilize. Yanga quality yao ni ya kawaida. Hawana utofauti na Simba. Ila sisi tunakutana na game ngumu kuliko wao. Sisi tunakutana na game ngumu, nisikilize. Sisi Simba tunaenda kukutana na game ngumu. Timu kuja kucheza na Simba, najua anaenda kucheza nini na Simba. Mimi nakwambia ukweli. Simba tumekusanya alama ngapi? Alama 12. Alama 9 tumekusanya hapo tukiwa wapi? Ugenini. Tumeelewa vizuri. Alama 1 3 tumezipata wapi tukiwa wapi? Hapa. Tena alama 9 tumekusanya tukiwa pungufu kila mechi. Tumeelewa vizuri. Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi natamani timu itupe challenge hivi hivi. Tunaenda klabu bingwa. Tutaona timu gani imepewa challenge, timu gani alikuwa anachekewa.